Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi waliyyi salihin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun, amma ba'du. Kwa mara nyingine tena ndugu zangu, tunazoregesha shukurani kwa Allah Jalla Jalaluhu ambaye ametujalia kukutana tena katika sehemu hii kwa lengo la kupeana ukumbusho unaohusiana na dini yetu tukufu hii, dini ya Uislamu. Ikiwa tunazungumzia sifa miongoni mwa sifa njema ambazo Muislamu yatakikana ajipambe na sifa hizo, nayo ni sifa ya kusema ukweli. Ni faida gani ambayo inakwenda kupatikana wakati Muislamu amekwenda kusifika na sifa ya kusema ukweli? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndani ya Qur'an Suratul Ahzab anatupatia faida za kusema ukweli. Anasema Allah Azza wa Jalla, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao kwamba mumeamini, mcheni Allah na museme maneno ya sawa, na museme maneno ya kweli, maneno ya haki. Mukifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, atawatengenezea Mwenyezi Mungu matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na vile vile atawasamehe madhambi yenu. Ndugu yangu Muislamu, angalia mambo mazuri haya aliyoyaahidi Allah Azza wa Jalla kwa sababu ya mtu anaposema ukweli. Mwenyezi Mungu atamtengenezea mambo yake, matendo yake Allah Azza wa Jalla atayatengeneza yawe mazuri, na vile vile atamsamehe madhambi yake. Ni kila mmoja anatamani kutengenezewa mambo yake na Allah, kila mmoja anatamani kusamehewa madhambi yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili kupata sababu hizo, ndugu yangu Muislamu, ama mambo hayo ni kujipamba na sifa ya kusema ukweli. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yake tukufu alivyozungumza ukweli na akatoa faida ya wakati mtu anapokuwa anasifika ama anazungumza ukweli, akasema alayhi salatu wassalam, na hatoacha mtu kusema ukweli na akafanya bidii, wa yataharra sidqa, akawa anafanya bidii na kukimbilia ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka mwisho ataandikwa mtu huyu mbele ya Allah azza wa jalla kwamba yeye ni mkweli. Wakati Muislamu atakapojitahidi kusema ukweli, basi Mwenyezi Mungu azza wa jalla atamwandika kwenye arshi yake huyo kwamba fulani siddiq, ni msema ukweli. Angalia ndugu yangu Muislamu, ni cheo kikubwa kilichoje hiki, ikiwa Allah azza wa jalla atakwenda kukutambua na mpaka kukuandika jina lako katika arshi yake huko kwamba fulani ni msema ukweli. Sifa adhimu sana, si jambo ambalo la kulipuuza watu wakawa si wenye kusema ukweli. Ni watu waseme ukweli katika sehemu zao wanazokaa, majumbani mwao, makazini mwao, katika mikao aina mbalimbali, watu waseme ukweli. Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, mwanzo kabisa alipopewa ukhalifa alitoa hutuba ndefu sana kuwahutubia waumini wakati huo. Miongoni mwa maneno Abubakar aliyoyataja, alikwenda kuuzungumza ukweli na kuutaja ukweli, akasema as-sidqu manjatun, ukweli ni mahali pa kuokoka, ni mahali pa kumuokoa mtu. Ili mtu kupata kuokoka na kusalimika katika maisha yake, basi awe mkweli. Ukisema ukweli, basi umefuata barabara, umefuata njia ambayo itakwenda kukuokoa na mambo mengi sana katika maisha yako, ndugu yangu Muislamu. Walkadhibu mahawatun, na kusema urongo ni mahali pa kuangamia, ni mahali pa kuporomoka. Mtu atakwenda kuporomoka na kwenda kuumbuka na kupata nini, aibu aina mbalimbali wakati atakapokwenda kusema urongo. Ndugu zangu Waislamu, Na tujipambe na sifa ya kusema ukweli, kwani ina faida nyingi nyingi sana. Miongoni mwa faida ni hizo ambazo tumezitaja kwa uchache kwa wakati huu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupambe na sifa ya kusema ukweli, na tunamwomba Allah azza wa jalla atupatie matunda na faida ya kusema kwetu ukweli hapa duniani na vile vile kesho siku ya Kiyama. Tutakomea hapa kwa leo. Asalullah alazima an yaghfira li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.